Tumesema na hata wiki ijayo tutajitahidi kuhakikisha kuwa at least wote ambao watakuwa wako tayari kulipia viwanja vyao, na tumefanya uhamasishaji wa kutosha, waweze kuandaliwa nyaraka. Lakini vile vile tumekubaliana na msajili wa hati, baada ya kuwa hati hizi tumezisajili, tutazileta hapa kuwagawia wananchi. Hatuwezi kuwatoa wananchi hawa zaidi ya kilomita 110 kuja ofisi ya kamishna kuja kuchukua hati. Sisi ni kazi yetu kuwafuata wao, kwa sababu wao ndio wametuajiri sisi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa Nkinga ambao wamepimiwa katika hivi viwanja 1556 block D na block E waweze kufika hapa halmashauri, hapa katika shule ya Nkinga ili waweze kupata huduma hii ya kuandaliwa hati za umiliki. Sababu ni jukumu letu kuhakikisha kama serikali inavyohamasisha kwamba kila kipande cha ardhi kihakikisha kwamba kimepimwa, kupangwa na kumilikishwa ili kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa, ardhi zote zinakuwa salama katika ishu za miliki.
Maelekezo ya Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Tabora ndugu Banyikila Joseph, hati hizo rasimu za hati zitatakiwa kuwa zimewasilishwa ofisini kwake na kusajiliwa tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025. Zaidi tunashukuru Mheshimiwa Rais pamoja na waziri ambaye amekuwa akiweka msisitizo juu ya kliniki za ardhi ambazo lengo ni kuwafikia wananchi pasipo kutumia muda mrefu, lakini pia pasipo wananchi kutumia rasilimali fedha kusafiri na kufika kwenye wilaya zetu kwa ajili ya kupata huduma hiyo.
Naitwa Ernest Makala, mwenyekiti wa kitongoji cha Shuleni hapa katika kijiji cha Nkinga. Kwani zamani watu walikuwa wanahangaika sana kufata hati zao katika wilaya na mikoa ili waweze kufata hizo hati. Kwa sasa hivi huduma hii inayotufuata hapa hapa kijijini, watu wameitikia na wamefurahia sana.
Majina naitwa Asha Rashidi, mimi mkazi wa kijiji cha Nkinga. Wakati wa siku za nyuma kwa tunaenda mpaka muende wilayani, unatumia gharama kubwa na mizunguko za huko inabidi tumie hela nyingi, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru kwa kweli kutuletea huduma hii hapa, umeturahisishia, umetupunguzia gharama nyingi za kuondoka hapa kwenda mpaka wilayani Igunga.
Mimi ni Emmanuel Matias wa kitongoji cha Shuleni, mtaa wa Nkinga, kijiji cha Nkinga. Tunaishukuru sana serikali hii ya awamu ya sita kwa kutuletea zoezi hili katika vijiji na hasa katika kijiji chetu, na tunaendelea kuomba kwamba zoezi hili liendelee ili watu wote waweze kupata hati miliki kwa lengo la kumiliki ardhi na kuipatia serikali kodi halali.